Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye Utondoti Yakinifu, na leo niko na Nasri Khalfani ambapo naenda kuzungumza masuala mbalimbali ya kisoka. Niko naye hapa kupiga story mbili tatu. Shemo
Alhamdulillah, vipi?
kwema.
Alhamdulillah.
Tuanzie hapa Shemo.
Naam.
Kumekuwa kuna mijadala ambayo imeibuka hivi karibuni kana kwamba maafisa habari wanakengeuka au wako nyuma ya, kuna faini zimepigwa, tutegemee kuna mengine yataibuka zaidi ya haya yaliyoibuka sasa hivi.
Aise. Unajua wamekabiliana na ishu za kisheria na mimi sio mzuri sana kwenye ishu za kisheria. Kwa wao na watu ambao wamewapa hii shutma watajua wanamalizana namna gani, lakini mimi binafsi yangu sio mzuri sana kwenye masuala ya kisheria na wanachokabiliana nacho wao ni madai ya kisheria. Kwa hiyo mimi sio mzuri sana kwenye masuala ya kisheria.
Pengine tuje hapa kwa Faisal Salum Feitoto, mara kadhaa amekuwa akihusishwa kwenda upande wa pili, ila msimu unavyoanza haendi upande wa pili, anasajiliwa huko, anacheza huko. Kipindi hichi cha dirisha dogo, unaona Faisal Salum Feitoto kwenda kuongeza nguvu upande wa pili.
Faisal ukiisha msimu huu atabaki na msimu mmoja kwenye mkataba wake, maanake alisaini miaka 3 na ameshatumikia mkataba wake wa msimu wa kwanza msimu uliopita, na hivi sasa yupo kwenye nusu ya msimu wake wa pili. Ili Faisal aondoke inabidi kuna biashara hapo ifanyike, Azam FC wawe tayari kumuuza aelekee kwenye club nyingine. Na Azam sio wagumu kwenye kufanya biashara ya wachezaji. Tuliona miongoni mwa wachezaji wao bora kabisa msimu uliopita alikuwa ni Kipre, na wakawa tayari kufanya biashara, ameenda zake Algeria. Kwa hata kwa Faisal pia, na hata unaona jinsi ambavyo ana perform msimu huu, ana perform vizuri sana. Kwa hiyo itabaki jukumu la club nyingine ambayo hiyo inamhitaji Faisal kwenda mezani na kuzungumza na Azam FC kama anaweza akafikiana deal. Mimi naamini Azam ni club ambayo mara kadhaa ipo tayari kufanya biashara, sio club ambayo yenye tamaduni za kung'ang'ania sana wachezaji. Hata kama ni mchezaji bora, mara nyingi wamekuwa wanatuonyesha kwamba wapo tayari kufanya biashara za wachezaji.
Pengine wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza mechi yao ya kwanza ya CAF Confederation, na kipindi cha pili walivyocheza na kipindi cha kwanza ni vitu viwili tofauti. Kwenye msimu ulioisha 2024 2023 wanaonekana tatizo bado liko pale pale lile la kucheza kipindi cha kwanza cheza vizuri, kipindi cha pili timu inakuwa chini.
Sasa hilo ni jukumu la wachezaji kupandisha fitness level zao. Kama unacheza vizuri first half, kwa nini second half unashindwa? Kwa hiyo kuna kitu kina drop kwao, intensity inakuwa ni ya level ya chini sana, nishati yao inaonekana kuwa ni duni. Kwa hiyo ni issue ya wachezaji kuboresha hicho, lakini wana msaada na kwenye hizi timu kuna makocha wanao deal na masuala ya fitness. Kwa hiyo ni kuwafanya sasa wakawa wanaweza kukabiliana vizuri na dakika 90 zote na sio dakika 45 za kwanza kama inavyoonekana. Na sio tu kwenye hii michuano ya CAF, lakini rejea hata kwenye baadhi ya mechi za ndani hapa dhidi ya Pamba, unaona first half walikuwa vizuri, lakini second half Pamba wakachukua game wakapata hadi na goli, bahati mbaya mwamuzi akakataa. Lakini hata kwenye game ambayo walicheza dhidi ya KMC na kupata ushindi wa goli 4, second half KMC alikuwa anaonekana anarudi mchezoni. Kwa hiyo ni issue ya makocha ambao wana deal na fitness za wachezaji na wachezaji wenyewe kuendelea kupandisha level za energy yao na kuweza sasa kukabiliana na dakika 90 zote, isiwe dakika 45 tu. Na hiyo najua ni hatari. Katika nyakati zozote unaweza kujikuta umedondoka kwenye hatari. Dakika 45 ni nyingi sana kumkabidhi mpinzani. Yaani kama unakutana na mpinzani ambaye yupo serious, anaweza akazitumia hizo kuvurumisha hata goli 5. Dakika 45 ni nyingi sana. Kwenye football tunasema sekunde moja tu mpira unakuta kwenye kamba zako. Sasa dakika 45, imagine jinsi ambavyo zilivyokuwa nyingi. Kwa hiyo bahati nzuri ni kwamba mpaka hivi sasa Simba wapo pazuri, wanaongoza ligi kwenye group lao, wanaongoza pia. Kwa hicho ambacho kinaonekana kimepelea kwenye game yao ni kukiboresha ama kukifanya kiwe kwenye level inayohitajika ili kuendelea kucompete zaidi.
Pengine Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakistruggle sana eneo la katikati kwa misimu iliyopita, misimu takriban mitatu iliyopita, na eneo la namba 10 ambapo wanaona sasa hivi kuna ingizo jipya la MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua, ila watu wengi sana hawamuelewi kama bado hivi wanachokitaka kutoka kwake bado hajakitoa.
Nafikiri eneo la katikati viungo wa juu, sio? Kwa Ahoua of course huwezi kusema kwamba hichi anachokifanya kipo kwenye 100%, licha kwamba kwenye moment anakupa moments nzuri, ana goals na assist za kutosha. Kitu ambacho nafikiri kinahitajika kuongezeka ni ufanisi wake kwenye opening play, kuconnect vizuri zaidi na wenzake, na hilo sio jukumu la mchezaji mmoja. Yaani timu kuonekana ina connect vizuri ama ina flow vizuri haitokani na ubora wa mchezaji mmoja. Maanake kwenye opening play ukitaka timu iconnect vizuri inabidi mwenye mpira pia awe na option ya kupass, lakini pia kuwe kuna mtu labda anafanya movement. Kwa hiyo ni jukumu la wachezaji wengi kufanya vitu sahihi, ndio hapo unapopata muunganiko mzuri. Na pima umemtaja Ahoua, lakini Kibu, Chasambi, Mutale ni kweli nao performance zao zipo kwenye hiyo level inayohitajika. Kwa hiyo ukichukua wale namba 10 wao watatu wote kwenye opening play bado wanaonekana maamuzi yao na usahihi wa matendo yao bado haupo kwenye level inayohitajika. Wao bado hawajafanikiwa kutengeneza chemistry nzuri na mshambuliaji wao wakati Ateba akiwa uwanjani na Mutale ni nadra sana kuona wanatengenezewa nafasi mara kwa mara na wale namba 10 wao watatu. Na wachezaji ambao wana operate kwenye lile eneo jukumu lao mama ni ku create nafasi, lakini hawa create inavyohitajika. Lakini mipira ikifika kwao mingi inapotea. Kwa hiyo wanatakiwa kuboresha hichi ambacho wanakifanya. Ahoua anatakiwa kuboresha, lakini na wenzake pia Kibu, Mutale, Chasambi, Balua wanahitajika kuboresha zaidi. Simba kuanzia nyuma huku wanatoka vizuri sana. Che Malone, Hamza wanapasa ule mpira vizuri. Fernandez, Ngoma, Okejepha wanatengeneza mashambulizi yao vizuri. Mipira inafika mara kwa mara kwa kina Ahoua, kwa kina Chasambi, kwa kina Kibu. Lakini wao mpira una phase zile, una sehemu ya kubuild, unalianzisha shambulizi, una sehemu la kuprogress. Wenye majukumu ya kuprogress ndo wao kina Ngoma na kina Okejepha na wengineo wana progress vile pia vizuri. Sasa ukishatoka kwenye kuprogress, hatua inayofuata ni kwenye kucreate. Sasa pale ndo unaonekana kuna changamoto, lakini huku mengine yote una tick, una tick. Kwa hiyo kwenye ile eneo ambapo kina Ahoua, kina Chasambi, kina Kibu, eneo la kucreate ndio inaonekana lina matatizo bado, halifanyi kazi kwenye level inayohitajika. Kwa hiyo ni jukumu sio tu la Ahoua, lakini la namba 10 wengine wote wa Simba kuboresha performance zao.
Pengine Elie Mpanzu kwenye eneo ambao wanaocheza Chasambi, anaocheza Kibu Dennis, ni eneo ambalo wanalicheza sana. Kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kuna kitu gani extra anaenda kuofa
Mimi binafsi yangu simjui. Nani umemtaja?
Mpanzu?
Simjui Mpanzu, sijawahi kumuona. Kwa hiyo kumtolea maelezo mchezaji ambaye sijawahi kumuona kwangu itakuwa ngumu sana. Hata mechi moja sijawahi kumuona. Kwa huo ndio ukweli ambao mimi naweza nikausema. Siwezi kutolea maelezo mchezaji ambaye sijamuona. Na sipendi kutumia clip za YouTube kutolea maelezo chochote kile. Huwa napenda nione pale uwanjani, nione zile dakika 90. Kwa hiyo kwa Mpanzu mimi siwezi kuongea chochote, na subiri nimuone kwanza.
Pengine Wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kucheza na Constantine, wanaona mchezo utakuwa mchezo wa aina gani?
Of course mechi nzuri. Constantine wameshinda mechi yao ya kwanza, Simba ameshinda mechi yao ya kwanza, na timu zote zina uzoefu wa kutosha. Constantine nafikiri wana hadi hili kombe la Confederation. Kwa hiyo sio timu Simba of course wanayo madhaifu yao tumeyazungumza. Kuna maeneo bado hayajatik vizuri, dakika 45 za pili zinawapa tabu kiasi fulani. Ni vitu ambavyo wanatakiwa kuviboresha, lakini ukiachana na hayo madhaifu, vipo baadhi ya vitu ambavyo wanaifanya vizuri. Mfano nimekwambia kwenye build up, kwenye kuprogress wanafanya vizuri, wana uwezo mzuri wa kutumia set play kupata magoli. Mechi dhidi ya Bravo, mechi dhidi ya Pamba ametumia hiyo njia amepata goli, dhidi ya Mashujaa kona. Wana wachezaji ambao wenye uwezo wa kufight, wana kocha mzuri, wakiamua kupaki basi wanapaki vizuri. Rejea mechi dhidi ya Tripoli Libya kule wamepaki basi vizuri. Kwa hata mechi hii wanaweza kusema mechi ya kwanza tumeshinda, hii ni mechi ambayo tupo ugenini, labda kimkakati lengo lio ni kutafuta sare.
Ikitokea nafasi ya kushinda tutashinda, lakini cha kwanza tutazuia vizuri ili kuwapa nyinyi pressure timu ya nyumbani. Zikishaanza dakika kuyoyoma, pressure ikishawavaa nyinyi Constantine, mkija kutushambulia sisi bila mipangilio mizuri, tunaweza kutumia magap mtakayoacha kuwaadhibu. Kwa hiyo bado unatakiwa kuwa na heshima na Simba. Kuna vitu vizuri ambavyo wanavifanya Simba msimu huu, unatakiwa kuviheshimu na zimekuwa ni positive sana kwao, na kazi ambayo wanaifanya Fadlu ni nzuri, lazima uheshimu. Constantine pia wameanza mahesabu yao vizuri sana, kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa nzuri.
Pengine madhaifu ya Constantine ambao mwalimu ataweza kutumia Fadlu kuwa kama silaha kupata matokeo.
Pia bado sijafanikiwa kuwaona sana Constantine. Unajua moja ya changamoto, sitaki kusema sisi kwa ujumla, lakini inaonikabili mimi ni kwamba nakuwa na majukumu ya kufuatilia timu nyingi sana. Nifuatilie timu ligi ya kwetu hapa Premier League, nifuatilie Champions League, na hizi mechi mara nyingi huwa zinapigwa weekend. Kwa sio muda ambao Constantine wanacheza na Six Faxtini, sijui anacheza, yes, ni muda ambao pia kulikuwa kuna mechi mengine nafuatilia. Kwa hiyo game yao sikufanikiwa kuiona. Kwa hiyo sasa nikianza kuambia watu sijui hawa nani Constantine madhaifu yao sijui ubora wao, na hali ya kuwa sijafanikiwa kuwaona hata kwenye mechi moja, nitaanza kudanganya watu. Kwa hiyo mimi majukumu yangu yananibana saa nyingine kufuatilia vitu, lakini Simba wana ma video analyst wao, majukumu yao exactly inakuwa ni kufuatilia vile ambavyo vinawahusu Simba tu. Kwa hiyo wao wanakuwa na majukumu hayo. Kwa hiyo unakuta labda wakati Simba anacheza wao wanafuatilia au nani unasema Constantine, wanajua ubora wao, madhaifu yao, wataenda kumueleza coach wao. Lakini sasa mimi majukumu yangu yanakuwa mengi kiasi cha kwamba siwezi tu kudeal na Simba tu. Muda huo ambao Simba anacheza unakuta ndio muda huo huo tena Constantine anacheza, sijui huko anacheza, na ni vitu ambavyo vyote natakiwa nifanyie kazi. Kwa hiyo mimi pia nitaenda kuwashuhudia au wapinzani wa Simba mechi.
Dirisha ya usajili linafunguliwa tarehe 15. Unaona wekundu wa Msimbazi Simba waende kuongeza nguvu sehemu gani?
Sijui kwa jumla, najua mimi naona maeneo mengi Simba wapo fine. Ni kama hivi inavyozungumzwa kwamba kuna addition pia ya Mpanzu. Sijui sifa zake na sijui uwezo wake, lakini sinazungumzwa kwamba ni winga na yes, kinini tu ile yani siwezi kuwa sijui hata position anayocheza, si ni winga, kwa hiyo najua hiyo, lakini sijui sifa zake, simjui ni mchezaji wa namna gani, sijui bila mpira energy yake ipo vipi, sijui akiwa na mpira anapenda kufanya. Kwa hiyo siwezi kutolea yale maelezo ya kiufundi, lakini najua tu kama ni winga, ni full back, ni center back na vitu kama hivyo. Na kwa mfano kwenye eneo la ulinzi naona Simba wana idadi ya wachezaji ambao wanatosha, na tumeona hata mechi ambazo wanamkosa Hamza Chamua amezima vizuri, lakini eneo ambalo anacheza Mohamed Hussein hata akikosekana yeye yule Nouma amecheza vizuri. Eneo ambalo anacheza Shomari yule Kijiri, kuna baadhi ya vitu akiongezewa anaweza kuwa fullback mzuri. Kwenye eneo la namba 6 nafikiri Simba wana utajiri, Okejepha, Dibra, Ngoma, au ni wachezaji watatu ambao bado tena kuna Mzamiru, kuna yule ambaye alikuwa na mvutano na Yanga pia Kagoma. Kwenye eneo la namba 10 ndo nasikia kuna Hua, kuna Chasambi, kuna nani Kibu, kuna Wesu, kuna huyo Mpanzu atakuja kuingia hapo, Barua, sita nishataja. Kwa ni idadi kubwa ya wachezaji. Kwenye eneo la mbele pia Mutale, Mukwala, Ateba, yule kijana pia Mashaka. Kwa hiyo naona maeneo yote. Kwa hiyo kama wataenda kuboresha, of course watachukua pia mawazo ya coach wao, lakini mimi naona maeneo mengi wana idadi ya wachezaji ambayo inajitosheleza. Kwa hiyo inaweza isiwe sana jukumu la aletwe nani aletwe nani, lakini mimi naamini hata kwa ile group la wachezaji walionao Simba, wachezaji wakifanikiwa kuboresha performance zao, wana wachezaji ambao wanaweza wakawasaidia sana msimu huu.
Pengine Simba wamekamilika, itoshe kusema hivyo.
Kukamilika, unajua bado hawajakamilika, na ndio maana mwanzo Tumezungumza madhaifu yao, tumezungumza kwamba lile eneo la namba 10 halifanyi kazi vizuri bado. Tumezungumza dakika 45 za pili hawaperform kwenye ngazi ambayo inahitajika. Kwa hiyo hawajakamilika, lakini sasa unajua kutokukamilika kwa timu kote hakusuluhishwi na kwenda tu kusajili wachezaji. Unaweza ukasajili wachezaji lakini hao wachezaji wakaja kukuletea matatizo baada ya kukusaidia zaidi. Kuna vitu vingine vinaboreshwa kwenye kiwanja cha mazoezi, kuna vitu vingine vinaboreshwa kwa utashi wa wachezaji uliokuwepo nao. Kwa hiyo sio issue tu. Mfano saizi unaweza kusema hata huwa anazingua tukalete namba 10 mwingine. Lakini huyo namba 10 mwingine utakayemleta pia atahitaji time ya kuadapt, atahitaji time ya kuadapt falsafa nini, style mpya ya kocha ambaye aliyopo. Kwa hiyo hata huyo huwa sio kwamba ni mchezaji mbaya. Kama angekuwa mchezaji mbaya asingefunga idadi ya magoli, asinge assist idadi, lakini mazingira mapya, system, style mpya, kwa time inahitajika. Na huu Simba kwao ni time ya ujenzi wa timu yao. Kwa hiyo huwezi kusema kila kitu uende uka-attack tu dirisha la usajili. Unahitaji kujipa time pia, uwape muda wachezaji waweze kufita hapo vizuri. Then jinsi ambavyo mnajipa muda, unaona kuna huyu mchezaji labda hayupo kwenye level ambayo tunahitaji, sio kumfukuza, lakini unamletea mtu mwingine ambaye labda atampa yale kwamba kuna mwingine ameletwa, inabidi ni fanye haraka kuperform kwenye ngazi inayohitajika. Nisipo perform atakuja huyu. Kwa kuna vitu ambavyo unaweza ukavifix huko kwenye kiwanja cha mazoezi, na sio tu kila kitu wewe ufikirie sajili sajili sajili, hapana.
Okay, shukrani.
Shukrani.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.